Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana ameshinda. Shalom, shalom. Kwa majina anaitwa Kisman Kiswirabana Kapotela Kiputa twalondaga Ibwaga Swigu Mwakimwagile. Ukipenda niite KK Mwangomale.
Wow.
Usihangaike na majina mengine. Mimi ndiye nilikuwa na hudumu kama katibu wa hii kamati. Kazi inakwenda vizuri, kumbukumbu vizuri, maeneo yote ya utendaji yako sawa, chini ya mwenyekiti wangu mzuri kabisa Hakim Sebastian Mwalupindi. Asante sana.
Asante. Hii ndio kamati ya maandalizi ya sherehe hii. Mimi ni mwenyekiti wa kamati hii nzito ya maandalizi. Niwashukuru sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jina langu naitwa Hakimu Sebastian Mwalupindi. Kwenye sherehe hii mimi ni mwenyekiti wa kamati, pia ni mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wa wilaya zote ambazo zipo katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nimependa ushirikiano mkubwa kati ya raia na polisi, ambao leo umeonyesha upendo mkubwa kwa ndugu zetu wanaoagwa na tunaowapokea. Kwa ujumla, ndugu zetu tulioshirikiana nao kipindi cha nyuma katika jeshi la polisi ambao wamehama, ni mapenzi ya Mungu. Kazi ya serikali utafanya kazi popote. Kumbe sisi tukimpenda mtu zaidi, lakini serikali inatamani akafanye tena vizuri kama alivyofanya pale zaidi. Ndio maana sisi tunaelezewa pia, tunasema Mungu karibu wageni wetu wengine mnaokuja, tukashirikiane kama tulivyokuwa tunashirikiana. Ndugu mgeni rasmi, kaimu kamanda wa RPC uliomwakilisha, utambue kabisa kwamba wahalifu tunao sisi ambao ni raia huko majumbani kwetu. Kikubwa tunaonyesha ushirikiano ili kuwatoa, na sisi hatupendi kupata matatizo, ili kuwafichua, kuhakikisha mji wetu unabaki salama. Na ndio maana ukiangalia sherehe hii, sherehe kubwa ya maaskari, lakini leo hii askari ni wachache kuliko sisi raia tunaoaga nyinyi. Na ujue kabisa kwamba tuna upendo wa aina gani kati ya nyinyi na sisi. Tumempokea OCD mgeni, anajiita bonge na kweli ni mnene kweli kweli. Tumeona kazi yake kwa muda mfupi anayoifanya. Tumeona kazi yake kwa muda mfupi anayoifanya. Kweli tunasema pengo hazibiki, huwa mapengo huwa yanazibika. Aliyetoka basi ameingia chombo, kimetoka chombo kimeingia chombo. Kwa hiyo niseme Lusekelo pia ulikokwenda na Matoro ni kazi ambazo zipo kitaratibu. Sisi wenye viti tu wa chama ndio huwa hatuhamishi. Kamanda wa mkoa, mimi na bahati ya pekee, kila wanapoagwa mimi nakuwa mwenyekiti, lakini naye sikitika na mimi kwa sababu kila anapopata napata mzuri, kila anapopata napata mzuri. Lakini wanaofurahia watu kuagwa mara nyingi ni ma MC ili waingize hela.
Ala, kumbe.
Ila sisi saa nyingine tunaumia, lakini Mungu anatupatia viongozi wengine. Baada ya kusema haya, nipende kushukuru ndugu zangu wanambalizi mkoa wa Mbeya kwa namna tulivyounga mkono mkubwa kwa kila mmoja ambaye amejitoa kwa hali na mali, iwe ni taasisi mbalimbali ambao leo umeonyesha nguvu ya kuwaaga wenzetu. Nafikiri hata kamanda hapa anaisikia vizuri juu ya ushirikiano tulionao kati ya raia na polisi. Huu ndio upendo tulionao mkubwa.
Ndugu zangu, kwa heshima kubwa sana Wanambalizi, habari za jioni tena. Mimi naomba niseme tu mambo matatu. La kwanza, ninamshukuru Mungu sana kwa kuwakuta mnaendelea vizuri.
Na kutufikisha siku ya leo. Nilipopata uhamisho huu wa kwenda Zanzibar, haikuwa kitu cha kawaida sana kupokea. Wala ambao nilikuwa nao karibu sana wanajua, kwa sababu hata kwenye akili yangu sikuwahi kuwaza kwamba iko siku nitaenda Zanzibar, lakini kwa sababu ilitokea basi na Mungu ameruhusu, basi nimeenda huko. Hilo la kwanza, namshukuru Mungu. La pili, Afande OCD, Afande Msangi na timu yako, mimi nakuomba sana, wananchi wa Mbalizi, mimi nimekaa nao miaka 7 na miezi juu, sijajua kama atakuja kutokea mkuu wa kituo ambaye amekaa muda mrefu. Hajawahi kukaa muda mrefu kama nilivyokaa mimi. Nikuombe kitu kimoja tu afande. Jamii ya Wanambalizi kuna wafanyabiashara, kuna wakulima, kuna wafugaji, lakini pia kuna wenye shughuli ndogo ndogo hapa mjini. Wanahitaji sana sapoti ya polisi. Katika jamii ya Tanzania, zunguka sehemu nyingi sana, sio rahisi kukuta wananchi wakajitolea kujenga kituo kizuri chenye hadhi kubwa namna ile, lakini Mbalizi wamefanya. Na yote hayo ni kwa sababu ya mahusiano mema kati ya jeshi la polisi na wananchi. Afande Msangi, mimi nakujua jinsi ulivyo mpole, ulivyo mnyenyekevu kwa wananchi. Ninajua kwamba utaendeleza pale ambapo tumeishia. Wananchi hawatakuwa na kelele, wananchi hawatatukumbuka tukiwa Zanzibar huko. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwarobaini wa shida zao utapatikana hapa. La tatu na la mwisho, ndugu zangu, Mbalizi mimi kwa kweli ninapaona kwamba panakuwa ni nyumbani kwangu. Mkiniona nazurura hapa, hata kama mmeniaga, msije mkanichoka. Akili yangu na ufahamu wangu naona kama, na ndoto zangu naona kama Mbalizi ni mahali ambapo huenda nikaishi.
Afande George Salala, Kamishna msaidizi wa polisi, maafisa, wakaguzi, askari wa vyombo mbalimbali, wananchi wa Mbalizi, habarini za jioni. Habarini za jioni. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika jioni hii ya leo katika kusanyiko hili la kukutana kama ndugu. Mimi binafsi nakosa maneno mazuri sana ya kusema zaidi ya kusema asanteni sana kwa kutukaribisha, lakini pia nitamke hapa kwamba pia na mimi nawiwa kuwa na deni kwamba je, siku ikifika naambiwa sasa unaondoka Mbalizi, nitaagwa katika staili hii? Nipende pia kuishukuru kamati iliyoandaa shughuli hii. Nimeona hapa karibu 80% ni wananchi wetu ambao tunawahudumia. Hii kwangu ni deni, na nasema kwamba nina deni ambayo natakiwa kulilipa, na kulilipa deni ni kuwatumikia ipasavyo katika kuhakikisha kwamba usalama wa mali na wananchi sisi unakuwa katika mikono salama. Ninachoomba kwenu wanambalizi ni ushirikiano. Ni ushirikiano kwa maana ya kwamba kama ambavyo mwenyekiti ametangulia kusema kwa kamati kwamba wahalifu tunaishi nao huko mitaani.
Sasa bila sisi kutufahamisha, hatuwezi kuota kwamba sehemu fulani kuna hiki na hiki, kama kule ambapo mtaani mpo mnashindwa kutupa sisi taarifa. Lingine, nawapongeza kwa kujenga kituo kizuri kabisa cha polisi ambacho kwa sasa ndio ofisi ya OCD na OCD mwenyewe ndio mimi. Nawapongeza sana, ile ni ofisi yenu, ni ofisi yenu. Karibuni muda wowote, masaa 24, kwa sababu kituo cha polisi siku kinapofunguliwa hakuna siku utakapokuta ule mlango umefungwa. Siku ya kwanza kilipofunguliwa ni hivyo hivyo, daima dumu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba muda wowote unakaribishwa kuja kutoa dukuduku lako, kutoa shida yako, kutoa ushauri, kwa sababu ulinzi na usalama wa kila mwananchi ni wajukumu la kila mtu kwa mujibu wa katiba.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema na akatujalia kufika kwenye sherehe hii. Kwanza kabisa nipongeze kwa dhati kamati ya sherehe au kamati ya maandalizi ya sherehe hii ambayo wameanzisha wazo la kuaga maafisa ambayo wamelitumikia wilaya hii ya Mbalizi na kuwakaribisha ambao wamehamia. Kwa juhudi kubwa wameifanya na hatimaye leo sherehe imefanikiwa. Lakini la pili niwapongeze wote waliochangia kwa njia moja au nyingine, kimawazo, kipesa, mpaka sherehe ikafanikiwa. Tatu, niwapongeze wote tuliofika hapa. Mngeweza kuchangia lakini msifike, wala sherehe isingefanyika. Kwa hiyo wote mliofika hapa ndio ukamilifu wa shughuli iliyokuwa imeasisiwa na kamati ya maandalizi ya sherehe. Hongereni sana kwa kufika na kwa kweli sherehe imefana. Nawashukuru sana. Niseme tu, jeshi la polisi, jukumu letu sisi kubwa katika nchi hii ni kuhakikisha kwamba tunadumisha utulivu na amani ndani ya nchi, tunalinda maisha ya watu na mali zao, lakini tunahakikisha kwamba jamii inakuwa salama, hakuna uhalifu unaotokea. Lakini jukumu hili sisi jeshi la polisi tunalifanya ndani ya mipaka ya nchi yetu na hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi maafisa wa polisi, mkuu wa jeshi la polisi nchini atakupangia wapi uende ufanye kazi na kwa muda gani. Unaweza ukaona Lusekelo yeye ameweza kukaa muda mrefu, lakini yale yote ni maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi, na huko alikoenda ndivyo ilivyo utaratibu na miongozo ya jeshi la polisi. Utafanya kazi si eneo moja maisha yako yote ya utumishi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi ni watu wa kuhamahama ili kwenda kulitumikia taifa. Kwa hiyo leo tunayo Lusekelo hapa, kesho ameshaondoka kwenda Zanzibar, lakini tunayo Cosmas Mboya hapa amekuja kuchukua kijiti chake. Lakini Malege ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya wa polisi wilaya, naye ameondoka kwenda kutumikia kipande kingine cha nchi. Davis Msangi akaja kuchukua nafasi hapa. Kwa hiyo askari, maafisa na askari wadogo pamoja na wananchi, ushirikiano mliompa Malege, hatimaye wilaya ya Mbalizi ikawa shwari au tukapunguza uhalifu kwa kiwango kikubwa. Vivyo hivyo niwatake na niwaombe tumpe ushirikiano mkuu wa polisi wa wilaya mpya, mkuu wa kituo cha polisi, lakini pia mkuu wa usalama barabarani wilaya,